Kutuongoza katika mambo yote, maana tunaomba katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi
Pia akapeana rambirambi zake kwa Sobi.
kwamba ni kulala tu amelala na tutaenda kukutana baadaye. Na ikaja siku ya mazishi, watu wengi walikuwa wamekuja kwa Yesu kwa sababu ya yale mahubiri, nami nilikuwa naamini ya kwamba nitaendelea kuhubiri tu vile.
Kwa kifo ya Sobi Mulimbi. Tulisoma na Sobi.
BBI, yani jenga daraja, kujenga daraja ili tuingie nayo wapi? Hiyo ndio timu tuliweka huko. Sasa hii timu imezuru makaunti zote 47 ya Kenya, wakitafuta maoni ya Wakenya, mnatakaje tufanye nini na nini na nini, shida ni nini? Manake wazungu walisema ati yule ambaye anavaa viatu anajua pale hizo viatu inamfinya, sio? Sasa tume hiyo imezuru Kenya yote. Wiki jana walimaliza hiyo kazi kule Nairobi. Sasa wameenda kuandika ripoti yao. Hiyo ripoti wakiandika, watakabidhi mimi na Uhuru. Sisi tukipata hiyo ripoti tutachapisha ili wananchi wote wawe na fursa ya kuisoma, kuichambua na kutoa maoni yao. Tutatoa maoni yao, basi tutajua mwelekeo namna gani. Kama tunaelekea kwa upande ya ni referendum, tutafanya referendum, tutaweka maswali. Hiyo ndio matakwa ya Wakenya. Sio tu mtu anaamka siku moja anaenda kwa nini, anakaa kwa ofisi yake anachora ati Wakenya wanataka namna hii, kubadilisha makatiba hapa na pale, alafu anasema ati amerogota masahihi. Ukiuliza nani aliuliza maswali hiyo, nani aliweka sahihi hapa katika hiyo mati, nani ameweka sahihi katika hiyo ni aina mkono yake nione iko wale hiyo masahihi walitoa wapi? Atapunguza mzigo. Mzigo gani unapunguza? Unaongeza mzigo. Wanasema ati hii Vihiga hii yote kaunti ya Vihiga ati huwe na wabunge wawili peke yake, ati moja bwana, ati moja mama. Mnakubali namna hiyo eh? Ati tusiwe na Sabatia na Vihiga na Hamisi na Luanda na Muhaya, ati iwe ni wawili tu, mwanaume moja mwanamke moja. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Mmekataa? Ngapi mmekataa? Nione kwa mkono. Sasa mimi nataka yule anaitwa Ekuru, sijui Ekuru Ekot wa nini, angalie aone. Ati hiyo yako kusema ati punguza mzigo ni kupunguza punda, sio mzigo unapunguza.
Mimi as a leader wa Kakamega County na niko MCA, sijawahi ona hiyo document, na wanasema tuiunge mkono. Before even we start, there is a political 12. Wanasema hawa wanaunga BBI, hawa wanaunga Punguza Mzigo. Sasa sisi mwananchi wa kawaida chini tumechanganyikiwa, na hawa BBI wanasema waongeze positions. Mimi naomba hivi, nyinyi wenye kupiga kura, wakati ukifika, angalia hiyo referendum, kama ni lazima tupike referendum kura, uangalie ya kwamba hiyo maneno wanaleta kwa hiyo referendum inasaidia mama mwenye hana viatu, inasaidia mama mboga, kwa sababu wale watu wanasema tupunguze mzigo na wale wanasema BBI wanataka wachukue positions na waendelee kuimpoverish Kenyans.
Kwa hivyo wale ambao tunazungumza kwa kisiasa, tusionekane tunataka turekebishe katiba kwa sababu Mudavadi anataka kiti, kwa sababu Agoi anataka kiti. Ati sisi wanasiasa hapo juu tuende kugawanya viti ndio tuseme sasa tumerekebisha katiba. That is not what we should be looking for. Tuangalie katiba italeta accountability ya aina gani. Tuangalie katiba itashikilia ugatuzi namna gani, na tuangalie katiba itahakikisha Hospitali zetu ziko na dawa ama la. Tuangalie elimu yetu itakuwa vipi. That is the nerve center. Kwa hivyo nasimama hapa nasema tungoje. BBI wamemaliza kazi yao, but we don't know what report they are bringing. We have not even seen the content. They have not even started writing. So we cannot comment on what we have not seen, and we cannot comment on what we have not read. Tutatulia, tutangoja tuone. But going forward, even before we go to any referendum, hiyo IEBC tumerekebisha. Have we sorted out the IEBC? Referee ndio aliharibu mpira. Referee ndio aliona kura zikiibwa na akaharibu. Huyo referee bado yuko intact, anakaa vile alikuwa tu. Sasa kama referee ni yule yule na mnaenda kwa hiyo referendum unataka uende, utajuaje kama level mpira itakuwa level? So we still have some hurdles, serious hurdles. Na mimi nazungumza hapa because I know this was a person who had insight, who was incisive, and who would not take anything at face value.